Ni Mheshimiwa Eric Shigongo akiwa ni mbunge wa jimbo la Buchosa kule Sengerema jijini Mwanza. Tunaenda kuzungumza masuala mengi, lakini pia ni mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Global Publishers ambayo wanajikita zaidi kwenye masuala mazima ya uchapishaji wa vitabu, lakini vile vile hata magazeti. Jana wizara yenye dhamana masuala ya habari bajeti yake ikapita bila kupingwa, lakini ipi hali ya vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla? Tuko naye hapa katika kujadili hayo na mengine mengi. Tafadhali karibu ungana nasi. Mheshimiwa, asante kwa kuamka nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tuitizame kwanza Global kabla tujakwenda kutizama bajeti ambayo imepitishwa hapo jana.
Mhm. Mhm.
Kampuni yako hii pengine mko wapi, mnafanya nini, mambo mengine kama hayo?
Sisi ni naomba nishukuru sana kwa ITV kunipa nafasi ya kutumia skrini yenu kuonekana kwa Tanzania asubuhi ya leo. Sisi Global Publishers ni wachapishaji wa magazeti na vitabu kama ulivyotangulia kusema, na baadaye mabadiliko ya teknolojia yalipokuja, tukawa tumeanza kuhama kutoka kwenye uchapishaji wa magazeti tukaanza kuhamia kwenye mtandao. Kwa hiyo tunafanya biashara ya habari kupitia uchapishaji, lakini pia kupitia mitandao kwa hivi sasa.
Mitandao. Jana mijadala bungeni pale, wabunge waliibua masuala mengi na lililotawala zaidi ni hali ya kiuchumi kwa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini.
Ndio.
Hili limekaaje?
Ni kweli. Jana bajeti ya wizara hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ilitawaliwa sana sana na hali ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Lazima tukubaliane ya kwamba vyombo vya habari ni mdau muhimu sana wa maendeleo. Maanake wao wanasema ni watchdog, ni muhimili mwingine, muhimili wa nne ambao unasaidia kuitazama serikali. Ukiachana na rais, bunge, mahakama, chombo cha habari kinachukua nafasi kama muhimili. Bila chombo cha habari maendeleo ni ngumu kuwepo, kwa sababu yeye ndo anayeangalia, ndo anayefichua, ndo anayetazama wanaendaje na kuweka hadharani ili serikali iweze kujirekebisha na kufanya vitu sawa sawa. Sasa teknolojia zinabadilika. Tumetoka kwenye historia ya habari imeanza nyuma, mawasiliano yalivyokuwa zamani, lakini baadaye ikaja kwenye print electronic, baadaye ikaja kwenye digital sasa hivi tulipo. Kwa hiyo mabadiliko ya teknolojia yamefanya watu waanze kuhama kutoka kusoma au kusikiliza kupitia kwenye radio ukiwa nyumbani au TV ukiwa nyumbani au gazeti umeshika mkononi. Watu, teknolojia zilipobadilika, kuja mambo ya internet na mambo ya web, wakajikuta sasa watu wengi wanaanza kuhamia kwenye ulaji wa maudhui, lakini kupitia mitandao na teknolojia zaidi badala ya kushika kwenye mkono. Sasa hii imefanya wasomaji wapungue, wale wa kushika mkononi, watazamaji ambao wanataka wafike nyumbani waangalie TV na wenyewe wakapungua. Kwa hiyo hali ya uchumi wa vyombo vya habari kidogo ikayumba, kwa sababu watu tukaanza kuhama kutoka kwenye print kwenda kwenye digital. Sasa katika mazingira hayo unawafanya kazi, na mimi ni declare interest kama ulivyosema, ni mmoja wa wamiliki wa vyombo vya habari. Una wafanyakazi wengi, umeajiri vijana wengi ambao wanategemea hiyo hiyo kuendesha maisha yao. Hali ikawa ngumu.
Kupitia matangazo sasa hapo.
Sasa kupitia matangazo sasa ikawa hata watangazaji nao wakaanza kidogo kuhama, wakawa hawataki kutumia magazeti sana, hawataki kutumia television sana, wanataka kutumia mitandao. Kwa hiyo hali ya uchumi ikashuka. Kwa hiyo kushuka kwa hali ya uchumi, vyombo vingi vya habari vikajikuta kwenye hali ngumu. Sasa mjadala mkubwa jana ulikuwa kwenye mambo makubwa mawili, kwamba serikali ambayo ndo hasa mtangazaji mkubwa kwa mfano, ahakikishe ya kwamba anavisaidia vyombo vya habari viweze kujiendesha. Sio msaada, ila afanye biashara na vyombo vya habari. Manake yeye ana matangazo, ana bajeti zake za habari. Manake anategemea sana serikali, huyu serikali anategemea sana media iweze kusema mambo anayoyafanya. Rais amefanya hiki, rais amefanya kile, rais amefanya kile. Ni kazi ya media, lakini media nyingi ni binafsi. Sasa sio awape ruzuku. Mimi sikubaliani na swala la kupewa ruzuku. Atoe ruzuku kwa vyombo vya serikali, lakini vyombo binafsi hakuna sababu ya kutupatia sisi ruzuku. Sisi tufanye biashara na serikali. Maana ni kwamba anapopanga bajeti waziri wa utalii, sawa, Aweke kwenye bajeti yake asilimia kama 1 hivi kwa ajili ya publicity, utangazaji wa shughuli zake. Hii 1% ya utalii, 1% ya afya, 1% ya ardhi, 1% ya madini, 1% ya wizara zote zikija kukusanyika kwenye bajeti nzima zitakuja kuishia kwenye vyombo vya habari. Watatumia vyombo vya habari kutangaza mambo yao. Sasa ikiishia kwenye vyombo vya habari vitaweza kupata fedha, vitaimarika, vitalipa vijana, vitakuwa na vitafanya kazi yake vizuri.
Ya kujiendesha.
Ndio nilichokizungumza jana. Sikubaliani na ruzuku kwa vyombo. Mimi sitaki serikali iseme tunawapa ruzuku vyombo vya habari nchini. Watakuwa wametununua, watatuziba midomo, itakuwa vigumu sana kuwasema, itakuwa haiwezekani.
Uibuaji pia utakuwa mdogo.
Kwa hiyo mimi nadhani iko sababu kubwa sana kuhakikisha kwamba mdau huyu wa maendeleo ya vyombo vya habari anawezeshwa aweze kuwepo. Ukiamua kumuondoa ukasema acha wafe, nchi haiwezi kwenda. Yaani utahakikisha kwamba ubadhirifu utaongezeka, si ndio? Watu watakuwa wana hofu. Unajua maana nzima ya watchdog yani ni mtu anayeangalia serikali imefanya nini. Hii kazi itaendelea kubaki ya vyombo vya habari. Wasipokuwepo, hofu itaondoka. Na hofu ikiondoka, watu watajifanyia wanavyotaka. Kwa hiyo ni vizuri sana rais aliyeko madarakani, na uzuri tuna rais msikivu, ahakikishe kwamba mdau huyu ananisaidia kuendesha nchi. Lazima naye awepo, lazima aendelee kuwepo, aendelee kukua, kwa sababu ni msaada mkubwa sana kwa rais. Yeah.
Tukiachana na swala hilo la masuala ya uchumi, lingine lililoibuliwa pengine ni vyombo vingi vya habari kuendelea kuidai serikali kwa muda mrefu, na baadhi ya wabunge pia waliweza kulisema hilo jana. Hii imekaaje?
Serikali inadaiwa na vyombo vya habari madeni makubwa, ni billions ambao haijalipa. Jana tulikuwa wabunge walisimama kusema serikali lazima ivilipe vyombo vya habari madeni yake. Na hata mimi asubuhi nasema, na Mheshimiwa Rais anisikilize. Mheshimiwa Rais, tuvilipe vyombo vya habari madeni yake, ni makubwa. Watu hawa tusipofanya hivyo watafilisika. Na wakifilisika hawa wanamsaidia sana rais kuendesha nchi. Mimi naomba kama tulivyosema jana, serikali izingatie kuwalipa fedha zao. Na wanapowalipa wawalipe na interest. Fedha zao zimekaa muda mrefu sana. Wawalipe na interest. Mbona wakandarasi wa Kichina wanapochelewesha malipo yao, wanapokuja kulipwa lazima kunakuwa na interest. Kwa hiyo nafikiri kwamba mimi hapo ombi langu ni moja tu. Kama wanadaiwa walipe.
Uzuri wewe ni mdau kwenye masuala haya ya vyombo vya habari, pengine hii imewaathiri kwa kiasi gani?
Imeathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ili uendeshe kampuni unahitaji kuwa, wazungu wanasema unahitaji kuwa liquid. Lazima uwe na fedha za kuendesha kampuni. Sasa unatoa huduma lakini hulipwi. Unatoa huduma hulipwi. Sasa baada yake hela zinabaki wewe kwa muda mrefu, huku wewe unajiendeshaje? Kwa hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa vyombo vingi vya habari nchini. Na watu wanafika mahali wanasema, mimi matangazo ya serikali sichukui tena. Na kwa sababu silipwi. Kwa hiyo ili sitaki kutumia sana neno kuvisaidia vyombo vya habari, sitaki kutumia neno kuvisaidia, ili kuviwezesha vifanye kazi yake sawa sawa, serikali itimize wajibu wake wa kulipia huduma ambazo vyombo vya habari vimetoa.
Na kupitia hiyo pengine vinaweza vikaendelea kukua.
Yeah.
Lipo swala pia na tafiti ambazo pengine Mheshimiwa Nape, waziri mwenye dhamana masuala ya wizara hii ya habari, Tanzania inakuwa kama ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye masuala mazima ya uhuru wa vyombo vya habari.
Kabisa.
Tutizame hapo.
Mimi nizungumze ukweli, na nataka kusema ukweli ambao mimi nauamini. Mimi nimefanya biashara ya habari toka mwaka 98 hapa Tanzania. Nimeshuhudia Mzee Mkapa, nimeshuhudia Mheshimiwa Kikwete, na nimemshuhudia Mheshimiwa Magufuli, na sasa namshuhudia Mama Samia. Nataka nikwambie ukweli kwamba uhuru wa habari, tukatae sawa, tukubali, kwa umeongezeka. Uwezo wa watu kujieleza umeongezeka kwenye awamu ya 5. Mimi nataka niseme ukweli. Huko nyuma kulikuwa na changamoto mbili tatu ambazo sio vizuri sana kuvirejea, tushatoka. Na kuna mambo lazima tuyarekebishe.
Rais Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kufanya watu wazungumze kwenye taifa lao. Hilo lazima tumpe maua yake kama anavyosema. Kwa kweli amejitahidi sana, na mimi nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya jambo hilo. Watu wanajieleza, magazeti yanafanya kazi, yaliyokuwa yamefungiwa yamerejeshwa, si ndio? Na television zinafanya kazi. Hauna hofu ya kwamba nikifanya hivi nitagongewa usiku, kwa nini umesema? Kwa hiyo rais wetu amejitahidi sana kuongeza uhuru wa kujieleza, na ni uhuru wa kikatiba. Katiba inaeleza wazi kabisa kwamba ni haki ya Mtanzania kujieleza. Usiwaminye watu kujieleza. Na Watanzania ninavyowafahamu, ukiwaminya kujieleza, wana namna yao ya kujieleza. Wanafanya ile wanaita heart to heart communication, wanawasiliana wao kwa wao bila kusema. Kwa hiyo ili uweze kujua wanasema nini, waruhusu waongee na wafanyie kazi yale ambayo wanayasema. Rais anajitahidi sana kwenye jambo hilo. Ndio maana sasa Tanzania imetambulika kama miongoni mwa nchi ambazo zina uhuru mkubwa sana wa kujieleza.
Kujieleza
Na hiyo haijasemwa na sisi wa Tanzania, imesemwa na jumuiya za kimataifa. Kwa mimi hapo ninapongeza. Ishu yangu mimi iko kwenye kulipwa,
kwa wakati.
walipwe kwa wakati na pia wawezeshwe kufanya biashara na serikali. Serikali itenge fedha kwenye wizara zote ambazo fedha hizo zitaishia ITV, zitaishia Nipashe, zitaishia Global, zitaishia kote kule, ili wale waweze kujiendesha na wasaidie serikali. Niongezee hapo jambo moja nilisema jana na nilisema na nisieleweke vibaya.
Karibu, karibu.
Vyombo vya umma, sitaki kuvitaja majina, visichukue matangazo ya serikali. Visichukue matangazo, vijitoe ili viache vyombo binafsi vichukue matangazo. Kwa sababu vyombo vya umma vinapewa ruzuku na serikali, vinatumia fedha zetu sisi walipa kodi kujiendesha. Kwa nini vinaenda kushindana tena na ITV kupambana na kupata matangazo ya Vodacom na matangazo ya Tigo? Matangazo ya Tigo aachiwe ITV ambao hawapewi ruzuku na serikali. Hao ambao wanapewa ruzuku na serikali waendelee kupokea hela zetu sisi walipa kodi, waendeshe vyombo vyao. Ili nalisimamia na nitalisimamia mpaka dakika ya mwisho, ya kwamba vyombo vya umma vinavyotumia ruzuku vijitoe kwenye matangazo, viviachie vyombo binafsi ambavyo vinajiendesha kwa fedha zao kibiashara.
Biashara. Dunia inapiga hatua kubwa kwenye masuala ya masima ya teknolojia na bila shaka hata vyombo vya habari tunaendelea kupita huku.
Ndio.
Tutizame uchumi kupitia ukuaji wa teknolojia. Pengine wewe ukiwa ni sehemu ya wamiliki wa vyombo hivi vya habari, hii inawasaidia kwa namna gani?
Jinsi ya kufanya mambo duniani imebadilika. Baada ya teknolojia kukua na kugundulika teknolojia nyingi, watu wamebadilisha namna ya kununua, watu wamebadilisha namna ya kuwasiliana, watu wamebadilisha kila namna ya kukusanyika. Watu siku hizi wanakusanyika lakini hawakutani, wanakutana tu kwenye Zoom, wanafanya mambo yanaisha. Kwa hiyo teknolojia imebadilisha sana namna ambavyo mambo yanafanyika. Kwa hiyo kumezaliwa kitu kinaitwa uchumi wa kidijitali. Wazungu wanaita digital economy. Digital economy, jinsi ya kutengeneza pesa kwenye mtandao, haikuwepo zamani miaka ya 70, na jambo hilo halikuwepo. Kwa hiyo digital economy imekuja, watu wanatengeneza millions, mabilioni ya fedha kwenye mtandao, wanauza kwenye mtandao, kwa hiyo wanagundua huduma mbalimbali za kuhudumia watu kimtandao. Kwa hiyo vijana wetu wengi wamejiingiza kwenye swala la kubuni huduma mbalimbali ili wahudumie watu kupitia kwenye mitandao.
Kupitia mitandao.
Hiyo ndio digital economy. Sasa serikali ni lazima ilitambue hili na iwasaidie wabunifu wa nchi yetu waweze kukua katika mambo wanayoyafanya. Kwa mfano, kuna vijana wamegundua kwa mfano kutengeneza balbu ambayo mimi niliona mwenyewe kwa macho. Nienda kutembelea Tirdo, kuna vijana wa Tanzania wamegundua kutengeneza balbu ambayo unaizima kuiwasha kwa kuzungumza. Na ni kijana anasema taa zima inazima, taa waka inawaka kwa mdomo.
Inawaka.
Ni kijana wa Tanzania, alafu hajasoma sekondari, hajafika chuo kikuu. Kwa hiyo huyu ana kipaji. Sasa huyu atawezaje kuikuza hii product yake, hii bidhaa yake iweze kuwa kubwa na isambae kwa watu wengi? Maana ili utajirike ni lazima uuzie watu wengi. Hiyo hapo sasa ni lazima serikali ingie katikati. Hawa vijana na ubunifu wao wanahitaji kuwa na mitaji, na hawana mtaji. Kwa serikali lazima itafute namna ya kuwasaidia. Nchi za wenzetu wameshaona hilo Na wanawasaidia vijana wao kwa kuwapa mitaji. Mtaji kwa ajili ya kufanya utafiti na mtaji wa kukuza bidhaa kwa ajili ya kuuzia watu wengi, mass production. Sasa Tanzania bado, na naomba serikali nisikilize. Tangu nimeingia bungeni nimekuwa nikizungumza mara kwa mara juu ya kuanzisha kitu kinaitwa Global National Innovation Fund, yaani mfuko wa ubunifu wa taifa. Nchi nyingine zimeshafanya. Kenya wanao mfuko, Ethiopia wanao mfuko, South Africa wanao mfuko, Nigeria wanao mfuko. Na bidhaa nyingi ulizoziona, M-Pesa tunaoitumia leo hapa ni matokeo ya mfuko wa ubunifu wa Kenya. Unaelewa? Ambao kijana anakuwa amefanya jambo lake, amegundua kitu, sawa? Akishagundua kitu anaenda kuwasilisha serikalini na serikali inakuwa tayari kutumia fedha za mfuko kumsaidia aweze kukuza biashara yake.
Kusogea.
Sasa mimi ombi langu, nchi yangu inisikilize, Tanzania inisikilize, serikali inisikilize, Mheshimiwa Rais anisikilize, kwamba tunao wabunifu wengi sana kwenye taifa letu. Wengi wana ubunifu wao ndani kwenye kabati, na wengine tumewasikia. Kuna mtu mmoja Iringa alibuni umeme kutoka kwenye mto, anazalisha umeme, anasupply kwenye kijiji chake. Kama utakumbuka Mheshimiwa Magufuli marehemu akamuita Ikulu, akampatia mpaka zawadi ya kumtambua. Hawa watu wawezeshwe ili waweze kukuza bidhaa zao. Kuna Marekani walianzisha mpaka kitu kinaitwa Silicon Valley Bank. Ni benki ya kuwasaidia wabunifu. Unajua unaweza kuwa mbunifu lakini hauna nyumba ya kuweka upewe mtaji. Benki zetu sisi hazikopeshi watu maskini. Lakini Mungu amegundua kitu, ukienda benki akwambia una dhamana, dhamana hakuna. Kwa hiyo huu mfuko utumike kuwadhamini vijana wapate mikopo ili waweze kuendesha kuzalisha bidhaa zao. Benki inaweza kusimamia sasa. Benki inaweza kuwa na kitengo ndani ya benki kwa ajili ya kuwasimamia. Na serikali kama COSTECH hivi, tume ya sayansi na teknolojia ikafuatilia kuhakikisha bidhaa inaenda sawa sawa na kijana huyo analipa mkopo. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, ni lazima tuanzishe National Innovation Fund. Fedha, Jacqueline, zinatoka wapi za National Innovation Fund? Zinatoka kwa serikali kufanya makusanyo kwenye baadhi ya bidhaa, kukusanya fedha kidogo kidogo kwa watu ambao wana nia njema. Lakini huko duniani kwa wenzetu walishaanzisha kitu kinaitwa Global Innovation Fund ya dunia nzima, ambako matajiri wakubwa Bill Gates, Richard Branson, Warren Buffett, Elon Musk wanachukua sehemu ya faida yao wanaweka kwenye ule mfuko. Upo duniani. Na ule mfuko na mabilioni ya fedha yanatumika popote pale duniani. Kinachotakiwa kwa nchi yetu ni kuandika miradi na kupeleka kule kuomba kwenye Global Innovation Fund kwamba huku Tanzania tunahitaji fedha kutoka huko tuwasaidie wabunifu wetu. Ile fedha inatolewa bure, sio mkopo, ni grant.
Asante sana. Lakini tugeukie na ukuaji wa teknolojia, kila kitu kinakuja, kila maendeleo yanakuwa na madhara wakati fulani.
Yeah.
Tutizame teknolojia hii hasa kwenye masuala mazima ya habari na watoto wetu. Mitandao inakuwa, vitu dunia inakuwa kijiji. Tunawezaje kama Watanzania kulinda watoto katika hili?
Nashukuru sana. Jack, swali zuri sana umeuliza. Jana jana nimezungumzia mimi kama mzazi na watoto. Na mimi na wewe tuko hapa leo tunaongea ni matunda ya wazazi wetu. Yaani hatujafika hapa tulipo bila investment.
Kwa bahati mbaya.
Yaani wazazi wetu waliwekeza, ndio maana sisi leo ni raia wema ambao wazazi wetu wanajivunia kwamba mwanangu ni Jacqueline yuko ITV kwa sababu waliwekeza. Sasa tumefika mahali teknolojia imepanuka. Teknolojia ina madhara yake, ina faida na madhara yake. Watoto wetu, kama tunataka kutengeneza watoto wazuri kesho ambao watakuja na faida kwa nchi, ni lazima tuhakikishe kwamba mitandao haiathiri watoto wetu. Jukumu hilo linachukuliwa na watu wawili au sana sana watatu. Wa kwanza ni mzazi. Mzazi, usikubali kabisa kumwachia mwanao serikali mlee. Yaani mzazi atimize wajibu nyumbani kwake kuhakikisha kwamba mitandao haiathiri akili ya mtoto wake. Kwa sababu tunakubaliana kabisa kwamba mitandao inaathiri akili ya watoto. Ushahidi ni kwamba Bill Gates ni rais wa Microsoft na ndiye aliyeanzisha mwanzo kabisa mambo ya mitandao. Lakini Bill Gates haruhusu mwanaye aguse simu ya mkononi mpaka afikishe miaka 14. Steve Jobs marehemu, ambaye ndo rais alianzisha iPhone tunayoiona, hakuruhusu mwanaye aguse iPhone Mpaka alipokufa mwaka 2012. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 10 na kitu baadaye. Sasa kama walioianzisha waruhusu watoto wao wacheze na hivi vitu, sisi wenyewe, mimi nawezaje kuruhusu mwanangu awe na uhuru kwenye miaka 7 na simu, kwenye miaka 5 akilia tu kidogo anapewa simu,
Hanywi uji hadi apewe katuni.
akilia tu mpaka apewe katuni. Sasa hii inaathiri akili za watoto wetu. Kama kweli sisi ni wazazi tumeamua kutengeneza taifa bora kesho, tuwalinde watoto wetu dhidi ya mitandao. Inaharibu akili za watoto, inasababisha simanzi, inasababisha tabia za watoto kutoshirikiana na wengine. Yaani actually inaathiri hata uelewa wa darasani. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wazazi wananisikia popote pale, mimi ni mzazi mwenzao, ni waombe wazazi tutimize wajibu wetu. Mtoto apewe simu tu. Mimi ninavyofanya, mtoto anapewa simu au iPad peke yake kufanya kazi za shule, alafu akimaliza mama anaichukua anaipeleka chumbani.
Sawa sawa.
Mimi ndio kwa upande wa serikali, niombe serikali yangu iwasaidie watoto wa Tanzania kwa kutunga sheria zitakazolinda akili za watoto wetu. Na la pili, elimu. Serikali itoe elimu ya kutosha kwa wananchi ili waweze kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao kwenye kuwalea watoto wetu.
Changamoto nyingine iliyoibuliwa hapo jana wakati tunaelekea mwisho wa kipindi chetu ni swala zima la network. Nao pia waheshimiwa wabunge jana mlikuwa mnalalamikia hapo, inawezekanaje pengine kipande cha Morogoro una simu haina network, lakini tukiunganisha na hilo pia watu wana hofu kwamba pengine umenunua bando lako alitumiki vizuri. Hili unasemaje?
Unaweka tu bando limeisha. Unaweka bando la wiki linaweka kwa siku.
Linaisha kwa siku.
Hiyo ni concern ya kila mbunge. Hata mimi mwenyewe nazungumza hapa nasema hilo jambo lazima litazamwe vizuri. Network lazima ipanuliwe ili watu waweze kuwasiliana nchi nzima. Lakini kwenye swala la mabando, Mheshimiwa Waziri, kama unanisikia, wananchi tunalalamika sana kuhusu mabando yetu. Mabando yanapanda. Kweli Mheshimiwa Waziri anasema Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo mabando yako bei ya chini sana kuliko nchi nyingine. Inawezekana, na hilo siwezi kukataa, lakini lazima tukubali kwamba kuna jambo lazima lifanyike ili kuhakikisha kwamba watu wanapata kinacholingana na kile ambacho wamelipia. Hiyo ni changamoto. Yeah.
Haya, tuna dakika kama moja. Bajeti ikapitishwa kwa kishindo, lakini pia akahitimisha Mheshimiwa Nape kwamba atakwenda kuyasimamia ili uchumi wa vyombo vya habari uweze kukua. Kwa sekunde kadhaa, kauli yake unaitazamaje?
Sina mashaka na Mheshimiwa Nape. Nauelewa uwezo wake, naelewa akili yake, naelewa uzalendo wake. Yale ambayo ameyatamka naamini kwamba ataenda kuyafanya. Na sisi kama Watanzania tuwe tayari kumuunga mkono. Mwisho kabisa nimalizie kwa kumkumbusha ya kwamba Buchosa aliwaahidi minara, mawasiliano sio mazuri, naomba wakumbuke wapelekee minara yao watu wa Buchosa, wanaisubiri.
Tuwasalimie watu wa Buchosa hapo tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Watu wa Buchosa, naomba mnisikilize vizuri. Tuna rais mzuri, anaongoza nchi yetu vizuri, na CCM na serikali yake wanafanya kazi nzuri. Na waomba sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, viti vyote, vitongoji, kata, vitongoji, matawi, mashina, yote yaende kwa Chama cha Mapinduzi.
Ulioahidi yametekelezwa?
Tunafanya kazi kubwa, serikali yetu inafanya kazi kubwa, na sisi ahadi tulizozifanya tunaendelea kuzitimiza. Barabara zinapitika, maji yanapatikana, madarasa tumejenga, barabara lami tunajenga, huduma za afya zimeboreshwa. Changamoto bado zipo, hatutazimaliza ndani ya siku moja. Toka 61 tunaendelea toka mwaka 61 tunaendelea kutatua changamoto moja baada ya nyingine, na tuendelee kuaminiana.
Waendelee kukuamini.
Mimi mtumishi wao niko kazini hapa Dodoma, naendelea kuwapigania. Asanteni kwa kuniunga mkono.
Nakushukuru sana na kwa kuamka na sisi asubuhi ya leo.
Asante sana Jackie, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana mtazamaji ambaye umeweza kuamka nasi asubuhi ya leo. Ilikuwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha. Asante pia ambaye mmeweza kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya YouTube na Facebook anwani ya ITV Tanzania. Alikuwa ni Mheshimiwa Eric Shigongo akiwa ni mbunge wa jimbo la Buchosa kule Sengerema kule jijini Mwanza. Tunasema hatuna la ziada. Ni mimi Jacqueline Slem, mwenzangu ni Faraji Jigeni.